Basi nivumilie kwanza, kuna kazi nafanya hapa, nimalize halafu tuongee kama dakika 10. Naam, nipe dakika chache hivi, kuna mtu nampima hapa kama dakika 10 hivi. Uweze? Sasa njoo ofisini, ngoja nikutumie namba umpigie mtu akuelekeze. Naam. Safi, nipe muda kidogo kama dakika 7 hivi. Hii dawa unatumia ndio itakayekutibu hii. Nikazanie tu itakayekutibu kwa sababu tazama mwenendo wa kipimo chako na kinavyoonyesha mpaka sasa hivi kwenye dakika 4. Inakaribia dakika 4 bado sekunde 2. Naam. Marhaba, nipe muda kidogo.
Hata katika watu wanaopita wapo hapa, watu wanaochukua muda mrefu kama mimi hivi wapo. Kwa muda mfupi swali linaweza kuwa tata, lakini mm,
Sema unajua mtu
mm,
anaweza kaona miezi 3 au 4 ni muda mrefu, au miwili au mmoja, lakini kwa jinsi ninavyofuatilia kipimo chako
mm,
sio muda mrefu. Ila wapo, kuna mtu mmoja yuko Tanga na hapa kuna mtu mwingine, lakini tokea nilimpa hii dawa ambayo umeitumia ya imeshuka kama hii ya kwako.
mm.
Sasa tulikuwa tumepanga Jumanne, sikumuona, labda leo Alhamisi anaweza akaja, sio. Ndio maana nikaitengeneza hii. Na kwa hapo ulipofika, mimi naamini ni sehemu nzuri, sema ndio hivyo. Ya mtu bwana, kukaa na hii mistari miwili ni changamoto kweli. Changamoto kubwa, ikiondoka ndo mtu anarudi normal.
Yeah. Na amani inatawala moyo.
Inatawala moyo.
Mm.
Lakini kwa hapo tulipofika, tumefika sehemu nzuri sana.